Mpya katika maandalizi ya maadhimisho ya sherehe ya 62 za Madaraka Day ambayo inaendelea kushika kasi katika kaunti hii ya Homa Bay. Wakaazi wa kaunti hii wakiwa na kunufaika pakubwa na maswala ya maandalizi, kama anavyosema mgeni njoo mwenyeji apone. Mwanahabari wetu Andrine Kilemi amelizamia swala hili na kuzungumza na wanabiashara katika kaunti hii ya Homa Bay na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Wakati taifa linajiandaa kuadhimisha miaka 62 ya kujitawala kesho katika kaunti ya Homa Bay, tayari kaunti hiyo iliyoko kando ya Ziwa Victoria inaanza kuona matunda ya kuwa mwenyeji wa sherehe za Madaraka. Kuanzia kwenye barabara mpya zilizotengenezwa, biashara zilizofufuka na hadi kwenye uwanja uliokarabatiwa kwa shughuli za kitaifa. Matunda ya hali hiyo ya mgeni njoo mwenyeji apone yanaonekana wazi.
Biashara yetu imekuja juu, tunaona watu ni wengi, tunataka wageni wakuje nyingi.
Ukiendelea pale kwa lake, tunaona kama mheshimiwa ametengeneza daraja ingine ya meli ile yenye hatujaiona hapa Homa Bay. Of which yesterday pia feri ingine ilikuja hapa and then akatujengea soko ingine smart sana.
When I was walking coming towards this place, I've seen a lot of roads being tarmacked. And this is one of the benefits that we are enjoying as the people of Nyanza. We want to encourage the president to continue with the same spirit.
Kate Ogola, mama wa mtoto mmoja na mfanyabiashara katika kaunti ya Homa Bay, anasimulia kuwa katika siku chache zilizopita amefanya mauzo zaidi kuliko alivyofanya katika miezi ya hapo awali.
Hii sherehe kukuja hapa imetusaidia cause tumepata wateja and then at least tumefaidika kidogo, imetuinulia business, tumeuzauza. Tuna expect rais akikuja kesho biashara ikuwe more than leo, like tupate profit mingi than leo.
Na hata wanapopunga unyunyu kutoka katika ziwa hili la Victoria, wakazi wana matumaini kuwa nafasi ya kuwa wenyeji wa hafla hii kubwa tena ya kitaifa haitakuwa ya muda mfupi tu, bali itakuwa ni mwanzo wa mageuzi ya kudumu katika maisha yao na jamii kwa jumla. Andrine Kilemi, TV47 kutoka Ziwa Victoria, kaunti ya Homa Bay.